Unasimama mbele ya mkeka, unapiga hatua kubwa mguu wa nyuma, kifundo kisigino kifanane na mgongo wa mguu wa nyuma. Unanyanyua mikono yako juu sawa na mabega, unanyosha goti, viganja unavielekeza mbele, unasogea mbele, alafu unaweka mkono wako ndani ya goti au juu ya kifundo. Lakini hii muhimu sana hapa, goti kuelekea juu, paja na juu. Ikiwa mtu anaona yeye ni hana uwezo, anaweza kumodify kwa kutumia tofali. Upande wa pili unapiga hatua mguu wa kushoto nyuma, alafu unaelekea mbele, unavuta pumzi, unanyanyua mikono sawa na mabega, viganja vinaelekea mbele. Ukishusha pumzi, unaleta mguu wako, mkono wako ndani ya goti, au unaweza kutumia tofali au kifundo, na hii inanyoosha kuanzia nje ya mguu wa kulia misuli hadi kuja mpaka hapa. Pia inapeleka energy kutoka kwenye mkono wa kulia mpaka wa kushoto. Ni nzuri sana ikiwa mtu ana sciatic nerve, anaweza kwenda nusu. Unavuta pumzi, unakuja juu, unashusha pumzi, unateremsha mikono, alafu unaelekea mbele, unalegeza kitovu au unakiflex, alafu unapiga hatua mbele. Inayofuatia ni unafungua miguu yako upana wa mapaja. Ikiwa una disc problem, unavuta pumzi, unanyanyua mikono juu, unashusha pumzi, mwisho wako unakamata miungu. Ikiwa huna matatizo, unaendelea kwenda chini, mikono yako inaenda kila upande, kichwa kwenye magoti, mabega unaleta nje. Unaweza kukunja magoti au ukapindua. Alafu unavuta pumzi, unarudi juu. Inaitwa Uttanasana. Ni nzuri sana kwa matatizo ya uti wa mgongo. Alafu unasimama miguu yako unaweka upana wa mapaja, yaani unaweka magoti nguoni mwako, mikono yako unaweka nyuma ya mgongo, unavuta uti wa mgongo juu, unavuta pumzi,
Unapinda nyuma, magoti hupindi. Unaweza kwenda ukifika hapa hapo, unaweza ukakamata magoti na kurudi nyuma, unakamata kiuno, alafu unarudi.
Unaacha pumzi, unasimama kwenye Tadasana. Inayofuatia unatanua miguu yako upana wa mkeka. Nzuri hapa kwa upana wa mkeka. Kwa hiyo kama hapa ni mkeka, basi unatanua upana wa mkeka. Kwa huna matatizo ya magoti, miguu yako unaelekeza nje. Kwa una matatizo ya magoti, miguu unaelekeza mbele. Ikiwa huwezi kuchuchumaa, miguu yako imekaza sana mapaja, unaweza kutumia tofali. Unavuta pumzi, unaweka mikono kwenye kifua, unashusha pumzi, unachuchumaa mpaka unafika chini.
Uti wa mgongo nyoka. Ikiwa huwezi, siku zote unaweza kutumia tofali.
Hii ni nzuri, kwanza inarekebisha chakra ya mwanzo, inaondoa matatizo ya kukosa choo, na ni vile vile ni nzuri kwa kufungua hips na kufanya mtu apungue. Vile vile watu ambao wanasafa trauma au huzuni nyingi, hii ni nzuri kwa kuondosha huzuni.
Kutoka nje,
Unaweka mikono nyuma, unaelekeza miguu yako mbele, unakaa kitako. Inayofuatia ni forward fold au Paschimottanasana. Kwa watu ambao wana matatizo ya diski, wanaweka mikono pembeni, alafu wananyanyua uti wa mgongo juu, vidole vinaelekea juu. Hapo pameshatosha. Watu ambao hawana disc problem, unaweza kuvuta pumzi ukanyanyua mikono upande wa kila side upande, alafu unanyanyua juu, vidole viganja vinaelekeana na kuelekeza mbele, unazidi kunyanyua juu uti wa mgongo,
alafu unapinda kwenye kiuno.
Kwa hiyo ukifika hapa inatosha. Zuia kupinda mgongo, eka mgongo sawa, pinda hapo mapaja. Unaweza kukamata vidole vya miguu au kifundo au shingo au zote sawa, na unatizama vidole vya miguu, unarudisha mabega yako nyuma, hisia zako unasikiza kwenye kitovu. Ikiwa utaweza kuleta tumbo juu ya mapaja, kifua kwenye magoti,
hapo ndio unaweza kuweka uso kwenye mgongo. Ikiwa haiwezekani,
bora nusu tizama kwenye magoti na kuja juu, unazidi kupeleka.
Na mapaja huku, alafu unashusha chini, unafunga vidole. Hii ni pia ni hips opening. Baada ya konasana ni nzuri sana kwa wanawake ambao wako katika mzunguko wa mwezi, wajawazito, watu ambao hawapati choo. Unaweza kufanya mara 20 au 30 unavyopenda. Ukimaliza unaleta mapaja pamoja, unanyoosha, unakunja mguu wa kulia upande wa kushoto, wa kulia unakalia kisigino, alafu unakunja mguu wa kushoto, unasimama. Ikiwa huna uhakika, unaweza kutumia kitofali kubana miguu. Kama una uhakika hamna matatizo, unaweka mikono yako kwenye mgongo nyuma, unauta uti wa mgongo juu, unavuta pumzi, unaenda nyuma, unakwenda nyuma, unashusha pumzi, unakaa kwenye kisigino. Unavuta pumzi, unakwenda nyuma, unashusha pumzi, unakaa kwenye kisigino. Hizi unaweza kufanya mara 5 au 7. Kutoka hapa unakaa upande wa kushoto, unanyanyua mguu wa kulia, unapita goti la kushoto, alafu unavuta pumzi, unaleta paja nje ya goti la kulia, unanyanyua mkono wa kulia juu, unavuta pumzi, unazunguka nyuma mkono, unaweka karibu ya mgongo. Vile vile unaweza kutumia kitofali support au bila hivyo, au kama unaona unaweza, unaweza kukamata paja lako la kushoto, tazama juu ya bega lako la kulia, mabega ya horizontal moja. Unavuta pumzi, unakuja juu, unakuja mbele, unashusha pumzi, unanyosha mguu. Kwa wale ambao hawawezi kufanya hii, wao wanaweza kunyoosha mguu mmoja badala yake. Kwa unanyosha mguu, unakalia visigino, alafu unakuja nyuma, unakaa kitako upande wa kulia, unaleta mguu wa kushoto, unavuka goti la kulia. Jaribu ili tako la kushoto liende chini, alau likae kwenye kisigino au likae chini. Goti la kushoto lielekee juu, unalikumbatia uti wa mgongo unaunyanyua juu, au ni modification, au unakamata kifundo, unavuta pumzi, unanyanyua mkono juu, unaleta mkono wako nyuma, unakaa hapa pumzi 5 au dakika 1 mpaka 3 ikiwezekana. Unavuta pumzi, unakuja juu, unakuja mbele, unashusha pumzi, unakalia kisigino. Ukitoka hapa unakaa katika tabletop, magoti chini ya mapaja, unavuta pumzi, unadidimiza mgongo chini, unatazama juu, unashusha pumzi, una round mgongo, unaupindisha mgongo, pengine mkia inaelekea chini, kidevu kwenye kifua. Hii inaitwa Marjasana au paka na ng'ombe, tete paka. Ni nzuri kwa maumivu ya mgongo. Alafu ukitoka hapa, vidole gumba vinagusana, mikono yako kwenye mapaja. Kila baada ya saa moja unatakiwa upumzike alau pumzi 3. Kutoka hapa unakuja kwenye tabletop, unashusha pumzi, unaleta kidevu kwenye chini, kwenye ardhi, unavuta pumzi, unanyanyua kichwa, kimya na mabega yanakaa chini, unashusha pumzi, unaleta kwenye child pose, unavuta pumzi, unashusha pumzi. Hii ni nzuri kwa watu ambao wana pumu, wenye matatizo ya kuumwa na kupindukia. Alafu unakuja kwenye shangasana, madole gumba yanagusana, magoti pamoja. Ambao hawawezi wanaweza kumodify kwa kufungua mapaja, lakini kama unaweza hapa, unaweza kukaa dakika 3 mpaka 5. Alafu unateremka chini, unabiruka, unakunja miguu, unaleta karibu na visigino. Kwa ambaye hana uhakika anaweza akatumia tofali. Unaleta visigino karibu na kiuno hapa, mikono unaelekeza chini, kichwa, mabega yanagusa chini. Ukivuta pumzi unanyanyua mkono juu na uti wa mgongo, ukishusha pumzi unateremka chini. Ukivuta pumzi utainua juu. Hii ni nzuri sana kwa kuleta damu kichwani. Hii inaitwa Ambao unaweza kukunja magoti ukaenda na mguu kama inawezekana, basi miguu yako inyoshe. Hii unafanya mara 10. Ukimaliza hapo, unakunja magoti, unaleta mguu wako wa kulia juu paja la kushoto, unavuta kwenye kifua. Vile vile ukimaliza hapo, unafanya na upande wa pili the same. Hii ni modified Kapotasana au pigeon pose au pose ya pigeon ambayo pia ni hips opening. Ukimaliza unanyosha miguu, unanyanyua miguu juu, unanyanyua mikono juu, alafu unakunja magoti, unakokoteni magoti, unaukaza mwili mzima, unalala kwenye shavasana. Miguu yako iwe asilimia ni sentimita 40 kupanda, chini ya kwapa sentimita 3, viganja vielekee juu. Unaweza kugeuza kichwa upande na kushoto na kulia, alafu kuvuta pumzi, tumbo linanyanyuka juu. Ukitoa pumzi, tumbo linaingia ndani. Kuvuta pumzi. Unaweza kukaa hapa, tunakaa dakika 5 au 10. Na kurudi tena, unabana miguu, unanyosha mkono juu ya kichwa, unakunja magoti, unaleta mgongo wa kulia, mkono wako wa kushoto chini, unainuka. Vizuri ufanye japo dakika 5.